أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتبا ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأماجد، ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ninakuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama na mimi jinsi ninavyoihusia nafsi yangu kuendelea na tabia ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi cha mpito cha maisha feki hapa duniani. Swala la kuhusiana na takwa ni jambo muhimu, kwa sababu takwa ndiyo kitambulisho kitakachowapa utambulisho waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wao kweli wanastahiki kuingia peponi. Kwa maana ya utaratibu huo, ili mtu aende peponi kama Allah alivyotueleza mara nyingi ndani ya Qur'an, Allah mwenyewe atatuingiza peponi kwa wale ambao tuliokuwa tukiyafanya duniani, lakini si tuliokuwa tukiyafanya tu duniani yawe mema yanomridhisha Rahmani, halafu wewe mwenyewe unayafanya ibitighaa maradhati llahi taala. Sasa mtu asije akategemea kwamba hii fursa ya duniani akaitumia vibaya, akajiimarisha zaidi kwenye maisha yake ya dunia, kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba pamoja na kwamba maisha ni magumu, waheshimiwa wameziba kila kipengele, mabukurodi wanaiba kila sehemu, sekta za juu, sekta za chini, mitaani wanakusanya pesa wakaiba. Kwa hiyo sio wa kawaida, maisha yetu yanakuwa ni ya tabu, lakini tuna misemo tunakuwa tunatumia, yani watu wanathubutu kusema nitapapatua, ili mradi maisha yangu mie yaende vyovyote vile nitafanya, hata kama mikopo ya riba nitachukua, rushwa pia itakuwa ndio biashara halali kwangu, lakini maisha yangu yaende. Na sawa, ndo tunaona watu wanaishi maisha, wanaenjoy, wana mambo mazuri kwenye maisha yao, wanaheshimika, wakatajika, wakaingia katika orodha za watu matajiri au wafanyabiashara wakubwa kwenye mitaa yao. Kwa hiyo lakini maisha ya akhera au maisha ya peponi kule hakuna kupapatua. Ina maana ili wewe uende peponi practically hapa duniani wewe umefanya mambo yanayomridhia Rahmani kwa kiwango. Ndio yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, akthara ma yudkhilu an-nasa aljanna taqwa Allah wa husnul khulqi. Kama kuna mambo yatakayowapelekea watu kwenda peponi mbele ya Allah siku ya Kiyama, si ukubwa na cheo alichonacho mtu au ufalme wake au kwamba labda ana wafuasi wingi, sio hilo. Watakaokwenda kule peponi si kwamba mpaka wapitishwe na kamati kuu duniani. Si unasikia kuna kamati kuu duniani? Wewe ukitaka kuwa pengine diwani, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kwanza kamati kuu ikuteue, halafu ikuridhie, ikupe na baraka zake, halafu wao ndo watachukua maamuzi ya kukupitisha katika namna anazozijua wenye wao, ili mradi taifa likukubali, hata kama raia hawakukukubali. Sasa kule siku ya Kiyama, siku ya hesabu na malipo, wakati Allah pale watu wanawalipa amali zao, akawaweka sehemu zinazostahiki kwa mujibu wa matendo yao waliyoyafanya duniani, kule hakuna kwa kupapatua. Kule watu wataingia peponi kwa kupata ithbati za uchamungu. Ndugu zangu katika imani, Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, tutakumbushana kuhusiana na uharamu wa riba. Ukiwa unafuatilia hutuba ya wiki iliyopita, alhasil tulizungumzia kuhusiana na rushwa, na ni jambo ambalo linaila jamii yetu. Kuna watu wana haki stahiki, lakini wanakosa haki zao kwa sababu hawana pesa za kuwapa watu fulani hongo au mtonyo. Kwa hiyo maudhui ya hutuba yetu ya leo, kwa kadiri ya kiwango cha elimu ndogo tulizo nazo, itakwenda kutufahamisha kuhusiana na ubaya, uharamu pia wa riba. Na ili riba sio suala geni. Watu huko duniani wamekaa wakawa wanaona kwamba ili wao maisha yao yaende, wenye sekta maalum na taasisi maalum, wawe wafanyakazi rasmi au wafanyakazi wa kawaida katika makampuni mbalimbali, katika sekta mbalimbali. Watu sasa wameona biashara nzuri kwao ni kuwahamasisha Waislamu kwenda kuchukua mikopo ya riba ili kujinasua na ugumu wa maisha. Unaweza ukamkuta mtu ana nyumba na mwaka wa tatu anadaiwa hajalipa, analipa kidogo kidogo. Au unaweza ukamkuta mtu ana usafiri wa maana, lakini usafiri wenyewe wa watu. Na kwa nini tunasema usafiri wa watu? Wenye mikopo yao wanapotaka chao wanaweza wakauza nyumba yako, kiwanja chako, na wewe mwenyewe mwisho wa siku ukaishia gerezani kwenda kunya kwenye ndoo mbovu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waumini kuhusiana na ubaya wa riba, na ni jambo ambalo Allah yeye mwenyewe halipendi na hataki kuwaona waja wake wanafanya jambo hili. Allah anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan, enyi waumini ambao mna sifa ya imani na imani zenu zinakuwa ni imani endelevu, si imani tu kwamba bado miezi mitatu Ramadhani ndo tutakuwa tuna imani, sio hiyo. Au imani kwamba mtu kashushwa madaraka au alikuwa nafasi ya juu akashushwa nafasi ya chini. Hakuna hivyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani anayoikubali Allah ni imani endelevu. Kwa hiyo waumini ndo anaelewa. Kwa hiyo wewe kama una tabia ya kuchukua mikopo ya riba, na nyumba yako pia pengine ulijenga kwa mikopo ya riba, na wanao pia unasomesha hivyo hivyo, na nyie watu mnaojifanya mna mamlaka, mkiweka taasisi fulani karibu na mitaa wanaoishi watu, sasa hapa tuweke barabarani, hapa pazuri, hapa ndio kituo kikubwa cha daladala, watu wataliona hapa duka letu na kampuni yetu ya kukopesha mikopo ya riba, wahi mapema, riba rahisi au riba chap chap. Kwa hiyo Allah anawaambia waumini, msiwe na tabia za kula riba adhaafa mudhaafa, nyongeza kwa nyongeza. Yani wakati inateremshwa hii aya au wakati mtume anatoa haya masomo, maisha ya pale Maka yalikuwa ni maisha yaliyoharibiwa na tabia mbaya, kama maisha ya Wazanzibari leo unavyoyaona. Wazanzibari walikuwa wana ustaarabu wao, wana heshima zao, wana nidhamu zao, wana utu wao, mpaka duniani watu wakawaita wao ni watu wa Maka ndogo. Lakini angalia leo tabia zao jinsi zilivyokuwa zimeharibika. Kwa hiyo pale mtume anawasomesha watu, kuna watu walikuwa wanawakopesha wengine mikopo. Yaani unaweza ukakopeshwa 10,000 tarehe 2 mwezi wa pili 2023, kila ikifika tarehe kama ile inaongezeka 10,000 tena. Umekopeshwa 10,000 tarehe fulani, mkataba na makubaliano, ikifika tarehe kama ile inaongezeka tena 10,000. Hasa wewe ile wako kama miezi mitatu, mitano, sita hujalipa. Walivyokuwa wanaulizwa na Mtume, kwa nini nyie mnafanya hivi? Wanasema hawa wanaochukua mikopo ya riba wajinga, hawakusoma. Laisa alaina sabilun, hawa hawana njia ya kutuzidi sisi kielimu. Na ndio maana tunaambia ukikopa 200,000 utarejesha 300,000, ukikopa 400,000 utarejesha 800,000, ukikopa 1,000,000 utarejesha kiasi fulani. Mwisho wa yote ukileta gozigozi, watu wanapiga bei nyumba yako, unaishia kulala barabarani. Wenye gari zao ikifika asubuhi inabidi ukae pembeni wao kwanza waendelee na misafara yao. Kwa hiyo hayo ndo majibu waliokuwa wanayajibu. Kwa hiyo hata sisi kwenye maisha yetu kuna watu wanakwenda kuchukua mikopo ya riba. Ukiwaambia wanaofanya masala haya, msiwakopeshe watu mikopo ya riba. Ukimkopesha mtu 1,000,000 arejeshe 1,000,000, 2,000,000 arejeshe mtu 2,000,000. Tena wale waliokuwepo katika sekta rasmi wanaofanya kazi katika maeneo ambayo yamesajiliwa Na serikali kuu China kule wasema sisi tunakuwa tunalipa kidogo kidogo, tunakatwa kwenye mishahara yetu. Sawa, ndiyo mnakatwa kwenye mishahara yenu, lakini wewe ukataji wa kwenye mishahara yenu ni ukatwaji rasmi, ni ule anaorizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamalizia kwenye aya kuambia waumini, wattaqullaha la'allakum tuflihun, endeleeni na tabia ya kujiepusha na mikopo ya riba, liwapi, kuhukumiana na Qurani zenu. Maana kama China ina Qurani yake, Marekani ina Qurani yake, lakini bighairi hadha, kinyume na hii Qurani ya Allah. Sasa wewe leo wako hiyo Qurani useme haifai, watu wana Qurani zao wakahukumiana humo, wakarekebisha vipengele fulani kwenye kuhukumiana kwenye makosa aljinayati, wanayo Qurani yao. Sasa wewe uitangaze ya Mungu useme hiyo Qurani yenu nyie haifai, feki, halafu watu wasomi wengine wanaweka miwani mpaka juu ya upara, hauseme hiyo Qurani yenu nyie feki. Qurani halisi ni hii ya Allah anayosema la raiba fi. Kwa hiyo acheni hizo tabia za kula mikopo ya riba, halafu fuateni miongozo na taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya hivi mtafanikiwa kwenye maisha yenu ya dunia. Maswahaba radhiallahu anhum pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa na maisha ya treni ya umeme wala zile flyover wala yale majumba marefu kama minazi, lakini hawakushiriki katika mikopo ya riba na waliridhika na maisha ambayo Allah aliwapa. Inawezekana wao wanafahamu ya kwamba mali, watoto, vyeo na madaraka hapa ndo mwisho wake, akhira yale hurudi nayo. Kwa hiyo Allah anawaambia hivyo waumini. Lakini vile vile Allah anasema alladhina yakuluna riba, wale wenye tabia za kuendelea kula riba, na wengine washakwenda kuchukua fomu. Yani muda huu anasema kabisa, nikimaliza kulipa mkopo huu wa nyumba hii ambayo ndo namalizia sasa hivi, pengine kupiga rangi na nini finishing, basi nachukua mkopo mwingine. Yani wewe badala kujirekebisha mule ambamo umekosea, wewe ndo anza unazidi kufungua mafaili ya makosa ambao haya yatakupelekea kudidimia siku ya Kiyama. Allah anasema la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Hawa itakapofika siku ya ufufuo na ukusanyo, wakati watu wanatoka makaburini, hawatosimama sawa sawa wakaelekea kule ambako watu wanakwenda kupigwa tathmini ya matendo yao. Wao watakuwa wanatembea kama yule alosibiwa na sheitani. Yani mtu alosibiwa na sheitani muda mwingine anaweza akaongea maneno ambayo hayana vina, hayana mizani, hayafahamiki. Anaweza akajipiga na kikuta, anaweza akamtukana yoyote. Yani anafanya mambo kinyume na utashi wake au matakwa yake. Kwa hiyo wale wanaokula mikopo ya riba na wanaowahamasisha watu wakachukua mikopo ya riba, ndo wakaona system na mfumo wa kujikomboa na umaskini kwenye maisha yao, kwa sababu unasikia wakubwa duniani wanapigana Ukraine na Urusi. Kwa hiyo hao wote wamejifungulia utaratibu ambao utawapelekea wao kuangamia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakapofufuliwa watu siku ya Kiyama, tutawajua tu. Hata kama wewe sasa hivi unaitia kuvaa kanzu na kofia, muda mwingine alhasil unatoa sadaka, watu wakifufuliwa siku ya Kiyama tutawajua kwamba hawa ndo wale waliokuwa wanahamasisha watu wakachukua mikopo ya riba. Hata kama ulikuwa mheshimiwa na hata kama ulianzisha mabango ukasema riba chap chap, wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo Allah anatuhamasisha juu ya sala hili, yani wataalamu wanasema la yaqumuna min quburihim yawma alqiyama, hawatosimama sawa sawa siku ya Kiyama baada ya kutolewa katika makaburi yao, illa kama yaqumu alladhi, isipokuwa watasimama kama yule ambaye qad masau ash-shaytanu, yule ambaye aliyosibiwa na shaitanu kwa kupigwa meleka au kufosiwa kwamba lazima ufanye hivi. Shaitani anakufosi vile anavyotaka yeye ndio unafanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomesha kuhusiana na tafsiri ya theory. Yaani Mtume muda wote aliokuwepo duniani alikuwa anaisomesha Qur'ani kitheory, si mnafahamu, kimaelezo kwamba anatuambia kuna kiyama, kuna kufa, kuna hivi na hivi, lakini tafsiri ya vitendo tutakuja kuiona badala ya kufa. Pale mtu anapofumba jicho akaondoka duniani, pale ndo ataiona tafsiri ya vitendo kuhusiana na Qur'ani.
Na ile siku ya Kiyama tafsiri yenyewe ndio Qur'ani itajitafsiri kwa vitendo. Mara wachukua rushwa, mikopo ya riba, wanaohukumiana kwa Qur'ani zao, Allah atawaambia live, wamtazu lyauma ayyuhal mujrimun, kaeni pembeni. Nyie ni watu mliofanya ijiramu kule duniani, mlikuwa mnaendeleza mwendelezo na hamuachi. Kwa hiyo acha mikopo ya riba, acha kwenda kujisajili na kuchukua fomu katika mikopo ya riba kabla hiyo Qur'ani haijaja kujitafsiri kivitendo pale baada ya mtu kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo wataalamu wanatusomesha kuhusiana na masala mazima ya riba, yani hawa wanaowahamasisha watu wakachukue mikopo ya riba, wao wanafanya tabia ya muhalala, kuhalalisha yale ambayo ma harama Allahu, yale aliyoharamisha Mungu. Yani uhalisia na ukweli kabisa kwamba riba ni haramu, Allah mwenyewe kaharamisha. Lakini kuna watu wanasema mimi kesho kutwa nategemea kustaafu, kwa hiyo kabla ya kustaafu mwaka ujao nataka nichukue mkopo kule wa milioni 200. Afu mkopo wa milioni 200 nitakufanya biashara ya kuuza maandazi. Sasa nani ana shida ya kula maandazi? Mwisho wa siku huna cha kulipa, wewe unaishia tu kulalamika. Na watu wengi ambao wameshiriki katika mikopo ya riba, maisha yao yanakuwa ni maisha ya kwenda kuuza makopo tu au makozi, yanakuwa ni maisha ya kawaida, kwa sababu ufahamu na uelewe. Kama umejenga nyumba, hata kama hujaihamia bado, kwa mkopo wa riba, hiyo nyumba wewe sio yako. Hiyo nyumba umewajengea hao walokukopesha mkopo wa riba, kwa sababu ikifikia mahala wao watakuja kuchukua hiyo nyumba, watapiga bei. Sasa wewe ushawarahisishia kazi, ulinunua kiwanja, ukamtafuta na mwanasheria, ukamtafuta constructor, akakujengea nyumba ya kisasa, bati za South Africa, lakini kumbe ile nyumba uliwanunulia fulani ili waje warahisishe biashara zao za mikopo ya riba. Kwa hiyo wataalamu wanasema ya kwamba fa idha ba'atha Allahu an-nasa yawma al-qiyama, wakati Allah atakapowafufua waja wake kutoka makaburini siku ya Kiyama, kharaju, watatoka makaburini wale wanaokula mikopo ya riba, hali ya kuwa wao wako tafrani, hawasimami imara, na watakuwa na nembo maalum kwamba hawa ndo wale waliokuwa wanakula mikopo ya riba. Ila isipokuwa akalatu riba, wale wenye kula mikopo ya riba, fa innahum, hakika yao, yaqumuna, watasimama pale watu wanapofufuliwa, lakini wayusaqituna, vile vile wataporomoka, kama yaqumun, kama vile anavyosimama almusra, yule anopigana meleka. Si unaona wale akina Mandonga sijui na nani, mtu kasimama hajakaa sawa, kala ngumi, hajakaa sawa, kaanguka chini, mara unaambiwa wewe umeshindwa kwa KO na nini na hivi. Kwa hiyo na wao watakuwa katika utaratibu huo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawahamasisha sana waumini wa wakati huo, na haikuishia kwamba walikuwa tu ni waumini wa wakati huo, bali hata kama mimi na wewe, bora uishie na maisha yako ya boflo lilokuwa halina kiwango. Bora nyumba yako ujenge boflo, ujenge tofali moja moja. Bora watoto wako wasome hizi shule za pata sote. Bora wewe kama kutibiwa utibiwe hizi hizi hospitali za wavimba macho na wavuja jasho, kuliko kufeki maisha, kwa sababu hichi unachokifanya leo mwisho wake itakuwa ni mbaya kwako wewe. Na hiyo siku ya Kiyama hawa waliokuhamasisha ukachukue mkopo wa riba, wao wenyewe wao watakukataa, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema ndani ya Qur'an, itabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhaba taqatta'at bihimul asbab. Kwa hiyo tuachane na hizi tabia. Ayuha alikhwatu al-amajid, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba kama qala sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni tena kumcha Allah kama na mimi ninavyohusia nafsi yangu kuendelea na tabia ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi cha mpito cha maisha feki ya muda mfupi hapa duniani. Ndugu zangu, nadhani tumesikia hutuba ya kwanza jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotukataza sisi kama ni waumini kuhusiana na ubaya na madhara ya kuendelea kwenda kuchukua mikopo ya riba. Na muda mwingine muda unakuwa hautoshi kuzungumza kila kitu, lakini tutagusa angalau zile sehemu ndogo ndogo, pengine huenda hii ikaleta tija na faida kwetu. Na unajua duniani kuna watu ambao wasiokuwa Waislamu. Sasa kwa kuwa wao wamebeba dhima na jukumu la kusimamia haki za wanadamu, wanyama na kudhibiti mabadiliko ya tabia ya nchi. Si unasikia kuna mataifa duniani sijui UNICEF na nani na nani, au wanasimamia haki za wanadamu. Kwa hiyo kwa kuwa wao wanapata pesa katika mifumo wanayoijua wenye wao, labda kwa kupitia mipira au kombe la dunia au kupitia masala ya nasa, pombe kama hivyo. Kwa hiyo huzichukua zile pesa huko katika mataifa yaliyoendelea, wakasema hizi tufanye ni sehemu ya misaada ya kibinadamu, kuwapa watu wa mataifa mbalimbali au watu wa dunia ya tatu. Sasa miongoni mwa watu wa dunia ya tatu hata sisi Wazanzibari tumo, lakini tatizo linakuja wapi? Hawa wanaokabidhiwa hizi pesa, wao unasikia kuna mataifa duniani kama Kongo kule, wa DRC Kongo alisibiwa na corona, Ebola. Kwa hiyo mataifa yaliyoendelea yaliwapa trillion of money, pesa nyingi kweli kweli. Sasa swali linakuja, hawa walokabidhiwa hizi pesa kule Kongo, lakini ufahamu vizuri haya maelezo, hizi pesa zimeenda wapi? Hizi pesa haina maana Zantel. Pesa walizopewa na mataifa yaliyoendelea duniani kama US na mengine mengine, pesa hizi zimeenda wapi? Na haya maradhi kwa asilimia kubwa sasa kama kutoweka yametoweka Kongo, lakini sio kwenye taifa lako wewe. Wewe kama utafahamu taifa lako utakuwa umefahamu wewe, huo utakuwa ufahamu wako wewe. Sasa hizi pesa muda mwingine wale watu hujiuliza pesa hizi zitarudi vipi? Kwa hiyo ndio hutengeneza zile taasisi mkopo wa riba rahisi chap chap, kwa watu wanakwenda kuchukua. Ina maana wao zile pesa walizopewa zinazaa mara mbili, sisi tunaishia patupu. Lakini kwa kuwa hii ni misaada ya kibinadamu, Allah hakatai misaada ya kibinadamu, isipokuwa anatoa misaada ya kibinadamu kwa kuwa wao wamekosa viwango vya kuwa Waislamu, hawa hawapati thawabu na malipo yao yataishia hapa hapa duniani. Kwa hiyo tunawapa agizo na tunawakumbusha wale ndugu zetu Waislamu, maana tunawatakia mazuri kama sisi tunavyojitakia mazuri badala ya kuondoka duniani. Hizo pesa kama alipewa na mataifa fulani duniani, sisi tuna shida nyingi huku ndani ya maeneo yetu. Kuna vijana wamesoma humu, kazi hawana. Kuna vijana wanataka kuoa, hawana mahari bado, wala pa kuwaweka hawa wanaotaka kuwaoa. Kwa hiyo ni vyema hizo pesa wakazitumia kwenye mambo yatakayowanufaisha raia. Hospitali hakuna, dispensari, shule zenyewe hazina kiwango na mambo mengine mbalimbali. Matibabu tu yamebakia majengo tu. Sawa, majengo sawa yapo, lakini wale madaktari bingwa wapo wa kutibia watu wakajisikia kwamba siku hizi angalau na sisi tunapata matibabu. Kwa hiyo wale wasiojielewa ndio huzichukua hizo pesa wakaziingiza katika system za mikopo ya riba. Utasikia mikopo ya riba zamani ilianza meli tano China, yani kule China kuna sehemu inaitwa meli tano. Hapo ndo palianza mikopo ya riba rasmi kabisa, watu wakaanza kidogo kidogo, lakini utasikia na Royal pia ipo, na wapi pia ipo, na wapi pia ipo, yani kila kipengele, na humu wamo pia mawakala wa kukuwakilisha wewe kwenda kuchukua mikopo ya riba.
Kwa hiyo hiyo si tabia nzuri. Lakini kwa kumalizia katika hutuba yetu hii, pamoja na kwamba hatujazungumza kwa kiwango, yapo mingi ya kuyazungumza ndani yake. Tunaishi sisi kwenye haya maisha yetu, utasikia mtu kabakiwa, mtoto wake kabakwa, masala hayo yanatokezea. Au unaweza ukapata taarifa ya kwamba mtu mkewe watu wanamwendea kinyume na utaratibu, yani yeye si ndo kaoa, kwa hiyo kuoa yeye mzigo anakula watu wengine, yeye mwenyewe hajisikii. Watu wote mtaani wanaweza wakalijua hilo, mpaka kwenye vyombo vya habari kila siku tunasikia watoto wetu wanabakwa, wanabakwa, wanabakwa na hivi na hivi, watu wanakasirika juu ya hilo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arriba 73 baban, riba ina milango 73. Sijui utatoboa vipi hapo, lakini riba ina milango 73. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aisaruha, mlango mdogo wao wa riba, Mtume anasema mithlu, ni sawa sawa na kwamba anyankiha rajulu ummahu, ni sawa sawa ya kwamba mtu kumuingilia mama yake mzazi. Hasa wewe kubakwa mwanao tu zogo, mkeo kuchukuliwa na washikaji zogo, mtoto wako wa kiume kufanyiwa liwati zogo. Lakini wewe mbona kila siku unambaka mama yako? Ushambaka mara ngapi mama yako? Au kama wewe ni mwanamke pia ushafanya mara ngapi zinaa na baba yako mzazi? Yaani wewe kwenda kuchukua mkopo wa riba ni sawa sawa na kumfuata baba yako mzazi au mama yako ukampiga mistari. Vijana mjini wanasema sound. Ukampiga sound kwanza, halafu akakaa akafikiria ile sound yako, mwisho wa siku akakukubalia, halafu mkafanya appointment, mkakutana kama Verde au kwenye boma au kwenye kichaka. Wewe kuchukua kwako mkopo wa riba ndio unakula mzigo kwa mama yako mzazi au baba yako kabisa. Kwa hiyo maelezo haya sio maelezo ya kwangu mimi. Kwa hiyo kama ulichukua mwaka 23 mkopo 23 huu ndo mwaka huu, au ulichukua sijui 90 na ngapi au 2000 na ngapi au mwezi uliopita, muda wote huu fahamu ya kwamba wewe ulikuwa unazini. Tena unaezini naye ni mama yako mzazi au baba yako kabisa. Kwa hiyo huo ndio wepesi wake. Sasa sijui kama hili watu wanalifurahia kweli au wanaliona jepesi hivi. Ije skendo mitaani kwamba fulani anastarehe na mama yake mzazi, au fulani mpenzi wake ni baba yake wa kumzaa kabisa, ndio anastarehe naye, wanaenjoy mapenzi moto moto, burda kabisa, mambo bulbul. Wewe utajisikia vipi? Kwa hiyo tuachane na hiyo tabia. Mtume akamalizia akasema, wa inna arba riba, hakika ya riba iliyokuwa kubwa zaidi, irdhu rajul muslim au lilmuslim, ni mtu kumdharau muislamu mwenziwe. Yani hili sasa tunaweza tukaliona kawaida tu. Wewe pengine mashallah unakula mapema, maisha yako mazuri, nyumba yako ya kisasa, kila kitu kipo ndani. Hujawahi hata siku moja wewe kubeba hata kile kidumu cha maji. Maisha yako yamenyoka. Ukitaka kununua bidhaa hutoki mwenyewe, unaagiza tu mtandaoni, nataka kitu fulani, watu wanakuletea mpaka home. Wewe umekaa tu na simu yako pale, nataka hichi, nataka hichi, unaletewa. Kwa hiyo ukafikia mahala ukawadharau wenzio kwa sababu wao hawajasoma au maisha yao ni maisha tu ya kuishia pompompo. Maana humu kwenye maisha yetu tunaishi na watu humu anaitwa Rashid, Bakari, lakini imefikia mahala maisha yao wanaitwa bodaboda, wengine wanaitwa dagaa, wengine wanaitwa boflo, wengine maisha yao wanaitwa mbeba mizigo, we mzigo, yani ndio maisha yao. Kwa hiyo wewe ukawadharau kwa sababu ya uduni wa maisha yao. Kwa Mtume anasema hiyo ndio riba zaidi kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu atupe muda katika muda mwingine tuje tuendeleze mwendelezo wa madhara ya riba, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Idhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum Washkuru ni'mahu yazidukum wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.